Evan, tumekuja tena kwa mwanetu tuweze kuzungumza hapa mengi ambayo aliweza kuje. Inakuwaje Muslim mzee?
Kama kawa fresh.
Najua mambo ni mengi, time ni chache.
Eh, mwanangu.
Baba lile vibe.
Eh, fresh mwanangu.
Mwapa nini watoto wa Kizanzibari?
Hamna, ni yani kujiamini tu. Mimi nimejiamini pale, nimefanya show nzuri kwa wao wenyewe. Unajua kitu ukifanya kwa kujiamini na watu wanakuamini pia.
Okay.
Yeah.
Lakini imekuwa ni mara ya kwanza kwa Zanzibar kufanya bonge moja la show kali kama hii, na almost miaka 6 miaka 7 hatujaona hii kitu, na tumeona upcoming wengi mmefanya kitu kikubwa zaidi, lakini miongoni mwako ambao ndio umefanya baraa na zito limekuwa bonge moja la dude. Ilikuwaje mzee, mipango yako mwanzo?
Mipango yangu mwanzo kivipi yani?
Yaani mipango yako yani kwamba naenda kufanya kitu amazing leo, mji wote lazima ushtuke Zanzibar.
Yeah, nimejipanga na pia nimepata mafunzo. Kwa hiyo yani mimi nimekaa zaidi ya wiki 2 kambi. Kwa hiyo vitu ambavyo nimevipata kule nikasema leo nakuja kuonesha hapa jamii nione na watu na nimefanya vizuri, watu wameitika pia. Nashukuru.
Unahisi tunafeli wapi au tunakosea wapi mpaka tutoboi pale tunapoamini?
Mi nadhani jitihada tu, ujue watu wanakata tamaa mapema wengine, lakini mi nadhani watu wasikate tamaa, waendelee kupambana, ndio hivyo, watu wanafeli kwa hivyo, kwa kukata tamaa mapema.
Tunakuona wapi miaka 3 ijayo mzee?
Mi sio miaka 3 bro, mimi mwaka huu mi nadhani naweza mkaniona mbali sana.
Ebana.
Yeah, mnaweza mkaniona mbali.
Kwa maana unazidi kuongea na Wazanzibari kwamba supporting ni kubwa kwa upande wenu, mradi tuweze kufika mbali kwa hapa tunapoamini.
Yeah, umeuliza?
Nimekwambia kwamba kila siku wazidi kuwaamini ambao wanaofuatilia kupitia mziki wa nyumbani Zanzibar, kuwa na imani na nyinyi Wazanzibari ambao tunakuwa tunafanya mziki mzuri siku zote.
Yani ni imani. Sasa swali lako sijaelewa.
Imani yao lazima wawatupie nyie. Imani ambayo tunafanya mziki mzuri nyumbani Zanzibar. Tusiamini tu mainland, hata nyumbani Zanzibar kuna vipaji na wasanii wanafanya vizuri kila siku. Imani yao wawarudishie kwamba kuna matunda mazuri ambao mnakuja kuwarudishia wa nyumbani Zanzibar.
Yeah, mi nadhani yani tulikuwepo hapa ambao tuna perform ni watu ambao nadhani watakuja kubadilisha mziki wa Zanzibar kwa sasa hivi, kwa sababu tumepikwa na tumepikika kwa sasa hivi, na nadhani kuna vitu vizuri ambavyo vitakuja kwa mimi pia mpaka kwa wenzangu pia.
Hivi ulikuwa unajisikiaje kwamba kila siku wanatajwa wasanii ni wale wale? Atajwe Liko Singo, Sultan King, atajwe Ismail the Genius, kwa nini sio nyie? Ili ilikuwa ikuumizi mzee?
Mi nadhani ni muda tu toka walipoanza mziki mpaka wamefikia mpaka sasa hivi, mi nadhani huu ndo muda wetu sasa hivi. Kwa hiyo na nilikuwa najisikia vizuri kwa sababu walikuwa wanaiwakilisha vyema Zanzibar, lakini sasa hivi mi nadhani tunaweza tukaja tukaleta mapinduzi makubwa sisi ambao tunachipukia kwa sasa hivi.
Bwana, zungumza na wadau wote wanaokuangalia kupitia Chap TV Online kuhusiana na mziki wako kwa ujumla, support zao zinafika vipi kwako?
Mi naomba kwanza mashabiki wanaopenda mziki wa Zanzibar, wanaopenda mziki mzuri waendelee kunisapoti au waendelee kutusapoti sisi ambao tuko hapa. Nadhani tuna mbele hapo baadaye hapo mbele kidogo tu, mimi nadhani sio sana, kidogo tu kuna vitu vikubwa vinaweza vikaja. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa katika mziki wetu huu wa Zanzibar.
Shukrani sana mzee baba.
Asante sana pia.
Bwana, asante sana mzee. Okay. Dada, niite dada mwingine yule.